Mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe, mkoa wa Songwe, mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa ni wazalishaji wakubwa sana wa mazao ya chakula, hasa mahindi. Tunajua bei imeanguka. Bei imefanya nini? Kuanzia mwezi ujao tumeiagiza NFRA itaanza kununua mahindi kwa bei ya shilingi 500 kwa kilo. Lakini tunafahamu bei ya mbolea imepanda. Kweli si kweli? Tumewasiliana na wenzetu wa Wizara ya Fedha, wenzetu wa Wizara ya, tunafahamu bei za mbolea zimepanda sana na msimu wa kilimo unakaribia, si ndio? Wakati NFRA inanunua, tutatafuta njia ya kusaidia kushusha bei ya mbolea ili msiathiri nini? Msiathiri uzalishaji, sababu Mheshimiwa Rais, kilimo ni biashara na hakuna mtu anayefanya biashara kichaa. Wilaya hii, mkoa huu ulikuwa unaongoza katika uzalishaji wa soya, lakini waliliacha zao la soya kwa mapungufu yaliyotokea miaka kama miwili kama sikosei huko nyuma. Bei ilianguka, wanunuzi wakawa haeleweki na nini, ikawa mateso, wakulima wamebaki na masoya yao, watu mwaka uliofuata wakaacha kulima. Tulitafakari tukasema, mkulima, wastani wa pato la mkulima wa korosho ni 1.4 milioni, milioni moja la. Tukasema jambo la kwanza tunalofanya kama serikali, la kwanza ni kumwondolea mzigo mkulima wa pembejeo. Tukasema tunaanza safari ya kutoa pembejeo za ruzuku. Mchakato ulichelewa kuanza, tumeufanya mwezi wa 4, lakini nataka niwahakikishie pembejeo zote tulizotarajia kuzileta katika kila chama cha msingi na kila chama kikuu cha ushirika zitafika. Mpaka sasa matarajio yenu katika wilaya hii ilikuwa ni kupata lita 130,000 ya dawa za maji. Tumeshawaletea lita 48,000 na kuna lita zingine zimeshaingia leo na bado mzigo umeshapakuliwa bandarini. Dawa zitaendelea kuja na zitafikia lengo tuliloweka. Letea kilo 944,300, tani 944.3 ndizo ambazo zimeshafika, karibu wastani wa karibia asilimia 40. Lakini leo nafahamu kuna tani 90 zinatoka Dar es Salaam kuja Tunduru. Tutahakikisha malengo yenu yanafikiwa yote.